Tabia al-Qadiria, Mushraka ya tabia al-Qadiria.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taasisi ya Twarika Kadiria Razikia Jailania, nikiwa kama mtendaji mkuu wa taasisi. Ndugu zangu, hapa mbele tunakwenda kwenye tukio kubwa la Mheshimiwa Rais ambaye tunakusudia pia tumwalika kuwa mgeni rasmi kwenye hauli ya shehe wetu Darwesh Mtimkavu hapa makao makuu Zawia Kuu. Kwa hiyo jumuiya zinavyoonyesha hamasa kufanya vikao kama hivi inaleta faraja sisi kwetu kama viongozi wakuu. Pekee zaidi niseme mambo matatu. La kwanza ni hili hapa. Tunawaomba Waislamu wote wa Tanzania wote kwa ujumla, hususan mahalifa wetu katika mikoa yote Tanzania bara na Tanzania visiwani, East Africa kwa ujumla, lakini pia madaraweshi manakibu. Kwanza moja, kusimama na kipaumbele au kauli mbiu ya amani. Kama mlivyoona jumuiya leo wameendelea kusema swala la amani. Tanzania tunahitaji amani. Tunaomba kwa kutamka kauli hii tukielekea kwenye shughuli ya muasisi wetu, shehe wetu kipenzi Darwesh Mtimkavu, kwamba Watanzania wote, vyama vyote vya siasa, kipekee zaidi Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mama yetu mtiifu, kila siku anapokea mambo mazito, tunawaomba wakae mezani, watafute maridhiano kwa mustakabali wa nchi yetu ya Tanzania. Nchi yetu ni nchi yenye amani. Hichi tunazidi kukisemea, na mimi kama mtendaji mkuu nazidi kutoa kauli hii kwa maarifa wote Tanzania, wazidi kufunga na kuomba dua juu ya nchi yetu. Hizi kauli zinazotolewa na wanasiasa sio nzuri kwa mustakabali wa nchi yetu. Zinaleta chuki, zinaleta fitna, zinaleta uadui. Inafikia hatua Mtanzania kwa Mtanzania tupendani, tunachukiana kama wanyama. Hata wanyama hawana sifa kuchukiana kama ilivyo binadamu hivi sasa. Turudishe hofu ya Mungu, ucha Mungu ukae katikati katika nyoyo zetu, ili tuweze kusimama katika kalima ya Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hawa vijana ndio jeshi kubwa, waseme swala la amani. Hii mitandao ya kijamii ambayo kila siku inarusha kuonyesha kwamba fulani katamka, fulani kasema kitaeleweka, hapana. Vijana wetu wa Twarika tunawajenga katika misingi ya adabu, misingi ya utii. Kwanza moja, tufahamu uchaguzi umeshakwisha. Sasa hivi tuna wajibu wa kukiri kwamba serikali iliyo madarakani ifanye kazi katika miaka yake mitano ambayo inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Na tunaposema haya, si tunasema kwa sababu kuna watu wakiona mashehe wanatamka ama katibu mkuu anatamka wa taasisi ya Twarika ni kana labda kwa sababu rais ni Muislamu. Hapana, tunasema kwa sababu tunaipenda nchi yetu, tunaithamini nchi yetu, lazima tuilinde kwa nguvu kubwa. Hauwezi ukatumia mabavu kutafuta haki, lazima utangulize kwanza swala la amani. Ndio maana Tanzania mwezi wa 8 watu wote tunakutana hapa. Hilo ni la kwanza. La pili, kama mlivyoona sasa hivi watu wengi hutumia nembo ya taasisi kwa kuchafua taasisi fulani. Mimi kama mtendaji wa taasisi nakiri kwamba taasisi yetu imezindua kamati rasmi ya kusimamia shughuli ya auli ambayo itaambatana na maulidi makubwa, na kama ilivyo ada tulivyotangaza kwamba tumemwomba Mheshimiwa Rais kushiriki kwenye shughuli hii kwa mara ya kwanza. Tunaomba wale watakaopita kusema kwamba hivi sisi ni viongozi ambaye hawana vitambulisho vya taasisi, ya Rabbi, kwa mapenzi ya sisi hao watakuwa tuwatambue. Naomba ile kamati ipite kwa kufata maelekezo ya ofisi ya katibu mkuu. Moja, tunaepusha kuonyesha kwamba kila mahali fulani aonyeshe katumwa, katumwa, katumwa. Hapana, hatuhitaji kuichafua taasisi na kuiwekea doa. Tunahitaji kuilinda kwa nguvu zetu na kwa Mungu atakuwa ametujalia hekima na akili ya ziada.
Dhumuni la kikao hichi ni kwa ajili ya kuweza kuhimizana katika mambo mema na kukatazana mambo yaliyokuwa mabaya. Nadhani tunatambua umuhimu wa vijana katika taifa letu na pia vile vile katika taasisi zetu za kidini na kiserikali. Vijana ndiyo nguzo kubwa ya taifa letu na vijana ndiyo nguvu kubwa katika taasisi zetu mbalimbali. Sasa vijana hawa tuliowaita leo katika taasisi yetu ya TWAARIQATUL QADIRIYA, kwanza inatakikana tuhimizane katika changamoto mbalimbali za kuweza kuzikabili, hususan katika matumizi mabaya ya mitandao. Wengi tumekuwa tukitumia mitandao vibaya ya kijamii.
Tuwe mfano wa maadili mema, heshima na ushirikiano katika jamii zetu. Kwa kumalizia swala zima, ninawahimiza kushikamana na mafundisho ya dini, kuheshimu wazazi na viongozi wetu, na kuwa mabalozi wazuri wa amani na maendeleo ya nchi yetu. Taifa lenye vijana wenye maadili ni taifa lenye mustakabali mzuri. Kwa upande wa taasisi yetu, tutaendelea kuweka mazingira bora yatakayowezesha vijana kushiriki katika mafunzo, semina, shughuli za kijamii na miradi mbalimbali ya maendeleo. Ninaomba vijana wote wa taasisi ya TWAARIQATUL QADIRIYA Ar-Razikia Al-Jailania Tanzania muendelee kutoa ushirikiano na mawazo yenu ili tuweze kusonga mbele kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kuhimiza kuendeleza gurudumu letu la nchi yetu kwanza ya Tanzania, pia vile vile na dini yetu ya Kiislamu kwa kupitia taasisi ya TWAARIQATUL QADIRIYA Ar-Razikia Al-Jailania. Tusiadaike na maneno yanayozungumzwa, tusiadaike na kusemwa kwa namna moja ama nyingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi. Kwa majina naitwa Amiri Juma Ali, ni khalifa wa Jineri ambaye anasimamia Zawia tatu. Kiujumla mkuu, kupokea katika taarifa hii tulipokea siku za nyuma, tarehe zilizopita kuanzia tarehe 3, kwamba kuna kikao makao makuu hapa ya Twarika Kadiria Jailania. Tumewapokea kwa uzuri zaidi, tumesikiliza namna uongozi wetu, kiongozi wetu, mwenyekiti wa vijana anapotuhamasisha na kutufungua akili zaidi. Miongoni mwa mimi mwenyewe khalifa nimekuja na pamoja na wenzangu wawili, tutafika Singida na kuendelea kuhamasisha zaidi na zaidi, na haswa Singida pataendelea na kuzidi kuwa na uhamasishaji mkubwa tukiwa tumeyapokea kutoka makao makuu, na tutaendelea kuvunja vikundi ambao vinayoleta kutaka kuleta tafaruku katika twarika yetu au katika taasisi yetu. Katika taifa hili la Tanzania, miongoni mwa taifa lililopokelewa katika uongozi uliopita, akiwepo Mwalimu Nyerere, alichukua taifa pasipokuwa na vita. Iweje sisi ambao tumelikuta taifa likiwa kwenye uhuru tunakuja kuanza kuingia kwenye taharuki sisi wenyewe, au tunaanza kuiga vitendo vinavyotupa mtandaoni kutoka mataifa mengine au kutoka jamii isiyokuwa na maadili mema, tunaanza kuja kuyaleta kwenye Tanzania yetu. Hilo ambalo linatakiwa tulipiganie, kila mwana Tanzania, kila mwananchi, kila mwenye taasisi, kila kiongozi wa dini anatakiwa tusimame kwa msimamo mmoja kulikemea hili jambo.